Kari. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, na kukaribisha kwa heshima kubwa uzungumze na hadhara hii. Karibu sana.
CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri, kimedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano. CCM chama imara kinachokubalika na
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Haya, tuketi. CCM oye! Kigoma hoye! Katavi hoye! Mpaka saizi bado mwibiwe. Habari za hapa, naendeleaje? Migebuka ipo? Mbona sijaiona? Ndugu zangu ana Kigoma na Katavi, anze kuwashukuru kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana jioni ya leo kwenye uwanja huu wa Mwanga Center ili tuweze kuzungumza mambo ya msingi. Lakini mbili, washukuru viongozi wa chama na serikali pamoja na wananchi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa fursa hii ya kukutana ili tubadilishane hayo ya msingi kama nilivyosema awali. Ndugu zangu wana Kigoma na Katavi, nianze kuleta salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimezungumza naye mapema leo asubuhi akiwa anajiandaa kwenda kwenye mkutano wake na marais wenzie kuhusu masuala ya rasilimali watu Afrika ambao unaendelea jijini Dar es Salaam. Akanituma salamu zake za upendo kwa wana Kigoma na Katavi. Amesema niwaambie anawapenda sana, anawasalimu sana, yuko pamoja na ninyi, muwe na amani, Tanzania ipo mikono salama, na atawafikisha pale panapotakiwa, pale ambapo tuliahidi kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Niambia kikubwa, anawaomba endeleeni kuunga mkono serikali anayoiongoza na chama alichopewa dhamana ya kuongoza, kwani dhamira ni kuwaletea maendeleo wa Tanzania. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wote mtakubaliana na mimi kwamba watangulizi wangu wote wamezungumza mambo ya msingi na kwa hakika wamemaliza yale yote ambayo tulikusudia kuyasema leo hii. Mimi kwa sababu ndiye mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala kilichopewa dhamana ya kuongoza Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka mitano tunayoendelea nayo, ninakuja kuhitimisha mjadala kwa kusema yafuatayo. Kwanza, Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa sana na namna serikali zake zinavyotekeleza ilani yake ya uchaguzi ya chama hiki. Wote ni mashahidi, kuanza kwa rafiki yangu Kilumbe Ng'enda na wote waliozungumza hapa, akifuatiwa na wakuu wa mikoa wawili wenzangu, wamesema kwa kina namna kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inavyofanyika. Wamesema kwenye maji, kiangalia kila kona kuna miradi ya maji inatekelezwa ili kusogeza huduma ya maji kwa wananchi. Ukienda wilaya zote Za mkoa wa Katavi, kwa kuanza na Mlele, uje Mpanda, uje Tanganyika, kuna fedha nyingi zinashushwa na serikali ili kutatua changamoto ya maji kwa wananchi. Ukija mkoa wa Kigoma, ukaanzia Buhigwe, ukaja Kakonko, ukaja Kibondo, ukaja Kasulu, ukaenda Uvinza na ukamalizia na Kigoma mjini. Kazi kubwa inafanyika kwenye miradi ya maji ili kutatua changamoto ya maji kwa wananchi. Hiyo ndio kazi ya serikali, na sisi tuliwapa wajibu wa kutekeleza shughuli zinazokwenda kutatua changamoto za wananchi na sio vinginevyo. Ndugu zangu, kwenye barabara, nyinyi ni mashahidi. Mimi nina bahati ya kuja Kigoma mara nyingi sana. Leo itakuwa zaidi ya mara 25. Nimekuja hapa mwaka 2005. Wakati tunakuja, ukitokea Kaliua kuja hapa ilikuwa lazima uende mpaka wapi? Mpaka Kasulu ndio uanze kurudi huku. Kweli si kweli? Na ukitaka kupita humu na njia humu ilikuwa wamenyanyua vituta vya alama vya kuonyesha barabara itakopita. Leo barabara kutoka hapa kwenda Uvinza kuunganisha kwenda Kaliua ina mashaka. Ukimwonyesha jamaa ukikatisha kuanza kwenda huko atapotea. Lakini wakati ule tulikuwa tunapita kwenye njia katikati ya miti, ukiona alama zilizowekwa na wenzetu wa TANROADS kuonyesha maeneo ambako barabara itapita kuja Kigoma. Na zamani ilikuwa mtu akiwa na vumbi popote pale akipigwa picha ikionekana huko wanajua ametokea Kasulu, Kibondo au maeneo ya mkoa wa Kigoma. Kweli si kweli? Lakini leo hii hatupandi mabasi ya kisasa, hatutembei kwa mazingira mazuri. Amesema hapa rafiki yangu Kilumbe, mbunge wenu, amesema sasa hivi tumebakiwa na kipande pale kutokea Malagarasi kuja Uvinza. Kweli si kweli? Ni kama kilomita 50 na kidogo, na mkandarasi yupo anaendelea na ujenzi ili tuungane na lami kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam mpaka Mtwara. Lakini ukija upande huu wa pili, ukienda hapa mpaka Kasulu kuna lami, hakuna lami. Ukitoka Kasulu kuna kipande kidogo mpaka pale Kibondo. Sasa hivi inayotokea upande wa Kakonko kuja Kibondo haijafika, imefika. Inajengwa, haijengwi. Lakini sasa hivi tumeamua na kupeleka Buhigwe, na ikitoka Buhigwe itokezee kule mpakani iungane na barabara inayoenda kwa wenzetu mkoa wa Makamba jirani na sisi. Hayo maendeleo sio maendeleo? Kazi inafanyika haifanyiki? Ndugu zangu, kwenye barabara kazi kubwa inafanyika, na ninyi ni mashahidi, mambo yanaenda kwa kasi. Lakini mmeambiwa hapa mpango wa serikali kuiunganisha sasa Kigoma mpaka Dar es Salaam na Mwanza na baadaye Mpanda mpaka kule Karema chini kwa reli ya standard gauge ambayo itakuwa ikisukumwa au kuendeshwa kwa umeme. Hayo maendeleo sio maendeleo? Hayo mambo ya kisasa sio ya kisasa? Yaani utoke Kigoma asubuhi ukale chakula cha jioni wapi? Dar es Salaam. Na ukiamua ujeuze uje unywe chai Kigoma. Hayo maendeleo sio maendeleo? CCM oye! CCM hoye! Ndugu zangu, mambo mengi yanafanyika. Kwenye elimu ndio wala sitaki kusema kwa sababu nyinyi ni mashahidi. Kwenye afya ndio usiseme. Kwenye umeme sasa hivi Kigoma inaondoka kwenye historia ya kuwa na umeme wa kuwashwa kwa muda fulani na baadaye kukatwa. Umeme wa kutumia mafuta mazito, umeme wa kupigiwa kelele na majenereta. Sasa hivi watu wanafanya kazi kubwa ili kuiunganisha sasa Kigoma mjini na Uvinza na gridi ya taifa. Lengo, umeme unaotumika Dar es Salaam utumike Kigoma, utumike Kakonko, utumike Kasulu, na wenzetu kule wameshaanza kuutumia. Unaitwa umeme mmoja kwa watu wote na kwa Watanzania wote. Hiyo ndio kazi ya serikali. CCM oye! Mambo ya ikifika saa 4 usiku eti tunakata jenereta tulale, hatutaki kabisa. Tunataka umeme muda wowote. Ukitaka kuutumia unawasha, unasonga mbele. CCM oye! Na kwa sababu umeme sio anasa, umeme ni huduma muhimu. Lakini Hiyo inaenda sambamba na mkoa wa Katavi ambao mpaka sasa na wenyewe bado haujaunganishwa na gridi ya taifa, lakini ninajua kuna kazi kubwa inafanywa ya kutoa umeme wa gridi ya taifa kutoka Tabora kuupeleka Katavi. Lengo ni kuwa na nchi nzima yenye umeme wa uhakika na inayotumia umeme mmoja. CCM oye! CCM oye! Lakini sio hilo tu, kazi kubwa inafanyika kwenye kila eneo. Nisisahau barabara inayotuunganisha hapa kutokea Uvinza kwenda kwa wenzetu Mpanda, na yenyewe mnajua kipande kimoja kimetangazwa na kingine kilikuwa kimetangazwa mwaka uliopita. Lengo ni kuhakikisha hii kipande chote kinaunganishwa na mtu awe na uamuzi. Kama anataka kwenda Dar es Salaam aamue, aanzie hapa aende Mpanda, na akifika Mishamo aweke kituo kidogo akaekae, na kabla ya Mishamo kuna pale kuna nyama choma, kweli si kweli? Asimame ale nyama choma, apite pale, apitie Mishamo, asalimie jamaa, atoke aingie Mpanda, atoke Mpanda aende Nkasi, atoke Nkasi anyoshe Sumbawanga, Tunduma, Mbeya, anyoshe Makambako, Iringa, Morogoro mpaka Dar es Salaam. Na akifika Morogoro aamue aingie Dodoma, aendelee na mambo mengine, au atoke hapa apite Uvinza, Kaliua, aingie Urambo, Tabora, aende kwa kuamua, apite Nzega au apite wapi Manyoni, aende Dodoma au aendelee na safari nyingine. Lakini aamue atoke hapa aende Dar es Salaam kwa kupitia wapi? Kasulu, Kibondo, Kakonko, anyooshe aende Kahama, aingie Tinde, anyooshe kwenda Dar es Salaam. Uamuzi ni wako, na hiyo ndio kazi ya serikali, kufungua fursa, wananchi mtumie fursa kujiendeleza. CCM oye! Na serikali inatenda kwa maelekezo ya chama chenye dhamana ya kuongoza nchi, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, wenzangu wamesema, wamesemea hili jambo la bandari na wakasema kwa kirefu sana. Mimi nataka kutojielekeza walikosema wao, nijielekeze kwenye eneo ambalo linahitimisha msimamo wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndio chenye dhamana na kilipewa dhamana ya kuongoza nchi hii na sio vinginevyo. Ndugu zangu, alipokuja hapa katibu wa NEC anayeshughulikia organization alieleza kuhusu ilani inavyosema kwenye maeneo mawili, ibara ya 22 ya ilani yetu na ibara ya 59 ya ilani yetu. Ya 22 inaeleza namna Chama cha Mapinduzi kinavyoielekeza serikali na kuzielekeza serikali zake kuweka msukumo na kipaumbele cha kushirikisha sekta binafsi katika kuendeleza na kujenga uchumi wa nchi yetu. Na ibara ya 59 inatoa maelekezo kwa serikali maeneo mahususi ya uwekezaji na uongezaji wa tija kwenye bandari zetu nchini. Sasa hivi tunachofanya ni kuisimamia serikali kutekeleza. Tunaona serikali imefanya uamuzi wa kuongeza tija kwenye bandari ya Dar es Salaam kwenye kipande kimojawapo kuanzia gati namba 0. Na tija hii inayotaka kuongezwa kwenye bandari yetu, wanufaika ni Watanzania na ni sehemu ya utekelezaji na wa maelekezo ya ilani yetu. Sisi Chama cha Mapinduzi tukikaa kienyeji wakati watu wanataka kukwamisha, maswali yatarudi kwetu tutaporudi kuomba ridhaa mwaka 2025. Sasa niambieni, nani yuko tayari tuhojiwe hapa kwa kutotekeleza? Nani yuko tayari? Wangapi wako tayari tutekeleze ili wakose la kutuhoji? CCM oye! Ndio maana tumefunga safari kuja hapa kuwaambia wana CCM wenzetu na Watanzania, tulipewa dhamana. Ni aibu kuulizwa kwa nini hatukutekeleza. Ni lazima tutekeleze ili tupunguze na kuondosha maswali. Na kwenye hili tija yake iko wazi, wala msiwe na wasiwasi. Dhamira ya wanaopinga iko wazi pia. Ndugu zangu, walianza kusema mkataba huu una mapungufu.
Tukawaambia njooni mnaosema mkataba una mapungufu, leteni maeneo mnaoona yana mapungufu, tukae tujadiliane, tuone hayo mapungufu turekebishe. Hata mpaka leo hata mmoja hajaleta. Wanakimbilia kuchonganisha kwenye mitandao, wanakimbilia kufanya mikutano ya kutengeneza uongo. Tuko makini, tunajua tunachotaka kukifanya kwa ajili ya nchi hii. Hatutayumba kwa uongo na uzushi wa watu wasioitakia mema nchi yetu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, labda niwakumbushe kidogo. Miaka ya nyuma tulitaka kufanya uamuzi wa kutengeneza mradi wa kufua wa kuzalisha umeme mto Malagarasi. Kweli si kweli? Ule mradi upo? Haupo? Tulipotaka kutekeleza ule mradi, walikuja hapa watu ambao walikuwa wanataka kuonyesha wana mapenzi mema na nchi hii. Wakasema, unajua mkitekeleza mradi huo wa kufua umeme kwenye mto Malagarasi, kuna samaki wadogo kwa dagaa wako kwenye mto huo, hao ni samaki maalum, hawapo popote duniani. Mkitekeleza mradi huo, hao samaki watapotea. Sasa niambieni, samaki wadogo kuliko dagaa hawafai kwa mboga, hawafai kwa chochote. Sisi wanatusaidia nini kwenye mto Malagarasi? Kuna mtu amewahi kutuletea fedha kama mbadala wa kutunza hao samaki? Mmewahi kuona fedha zozote tumeongezewa kwenye bajeti kwa sababu ya hao samaki? Tulikosa umeme. Leo tunahangaika kuunganisha Kigoma na gridi ya taifa kwa sababu tulishindwa kuzalisha umeme hapo ili ututosheleze hapa na mwingine tupeleke kwenye maeneo mengine. Wajanja wakaja wakatufunga mikono, wakatudanganya kwamba tutunze samaki tuache kuzalisha nini? Umeme. Tukawaridhia kwa mara ya kwanza. Lakini Tanzania bado ikawa na upungufu wa umeme. Tukasema tufanye uamuzi, twende mto kwenye bwawa, tujenge bwawa sehemu moja inaitwa Kihansi kule Morogoro. Tulipofanya uamuzi wa kujenga bwawa Kihansi, wakaja wakasema hapa pana vyura, vyura maalum ambao ukijenga bwawa vyura hawa watapotea. Vyura hao hawatoshi hata ukubwa wa kucha yako mkononi. Vyura hao ili waone lazima utumie darubini, ndio unawaona vyura hao. Eti tusijenge bwawa la kuzalisha umeme kwa ajili ya Watanzania na maendeleo yetu, tuwatunze vyura ambao hawana faida yoyote. Tulikuwa tumefunguka akili, tukawaambia achaneni na sisi, tunajenga bwawa kama hao vyura ni maalum, tuchukue vyura tuwatunze sehemu nyingine, sisi tuzalishe umeme. Leo Kihansi inazalisha umeme, kweli si kweli? Na si unasikia wanavyotengeneza wale vyura wametunzwa. Sasa hivi hadithi wanaoleta vyura wanatunzwa kwa gharama. Hivi bora gharama ya kutunza vyura au tukose umeme? CCM oye! Tukaja tukafanya uamuzi mapema tu, miaka ndani ya hii miaka 7 iliyopita, 6, tukasema Mwalimu Nyerere alituanzishia mpango wa kujenga bwawa la umeme la Stiegler's Gorge pale mto Rufiji, Pwani na Morogoro. Itakuwa ni sehemu ya hifadhi ilikuwa inaitwa Selous huko zamani. Jamaa waliposikia kwamba tumeamua kuendeleza ule mpango, wakaja mbio, wakasema unajua, mkiingia kutekeleza mradi kwenye bwawa hili la Stiegler's, mtaua umaarufu wa hifadhi ya Selous. Tukawaambia nyi watu, hii hifadhi ipo, hata 3% ya eneo la hifadhi hatutaligusa. Na tukiweka hifadhi hii tutaongeza uwepo wa maji, tutawahakikishia wanyama kuwa na maji ya uhakika. Hii hadithi ya kwamba tutaharibu ikolojia ya hifadhi ya Selous inatoka wapi? Kumbe jamaa wajanja wanajua tukipata umeme wa uhakika na mwingi mambo yetu yatatunyokea. Tukasema nyinyi mmetukosa, mlitudanganya mwanzo. Wanasema akili za kuambiwa changanya na nini? Changanya na nini? Tukafanya uamuzi, bwawa likaanza kujengwa. Wakati tumeanza kujenga, ili tuwaondoshe na hayo maneno yao na Selous, tukabadilisha jina, tukasema hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Tukawapiga chenga, wakabakia wanatoa macho. Sasa hivi bwawa limeshajazwa maji, liko 90% ya ujenzi.
Na mwaka kesho mwanzoni tunaanza kuingiza kwenye gridi ya taifa umeme zaidi ya megawati 2000. CCM oye! CCM oye! Tungewasikiliza sasa hivi tungekuwa tunazungumzia hayo. Yaani umeme utaozalishwa pale ni mara mbili ya umeme tu, ni zaidi ya umeme tunaozalisha sasa hivi kama nchi kwenye vyanzo vyote tulivyo navyo. Hayo maendeleo sio maendeleo? Na umeme huo maana yake na mtu wa Kigoma atautumia, na mtu wa Mwanza atautumia, na mtu wa Tabora atautumia, na Watanzania wote watanufaika nao. Ndiyo maana ya maendeleo. Maendeleo bila kujifunga kibwebwe hayapo. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, sasa tumekuja kwenye la bandari. Kama ilivyokuwa kwenye hiyo miradi mingine, na hili wameanza kutengeneza chokochoko. Ndugu zangu, nimesema mwanzo, akili za kuambiwa changanya na tumeamua kuisukuma serikali kukaza mwendo na kuongeza spidi, kuhakikisha tunafikia mwisho wa mambo haya ya uwekezaji ili tuanze kuona matokeo haraka. Wao wasiingie kwenye haya maneno, tumewapa kazi. Wakizembea, sisi tutasukuma hoja ya kuwaweka pembeni, tutafute wataopiga kazi kwa spidi. Tunachotaka ni kuona bandari ikiongeza ufanisi, ikileta matokeo, ikichangia pato kubwa la taifa na kuongeza tija kwa nchi yetu, kuwahudumia wananchi na sio vinginevyo. Mambo yote ya maneno maneno, siasa hizi, sisi ndio tuliopewa dhamana ya siasa. Sisi tutakuja kuzungumza na wanasiasa wenzetu na Watanzania waliotupa dhamana. Mambo yao yawe kutenda na kuleta matokeo, na wasifanye mchezo hata kidogo kutosimamia maslahi ya nchi kwenye kila wanachokifanya. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, jamaa zetu baada ya kugundua sasa mambo yamekuwa magumu, sasa hivi wameanza kutugombanisha. Nyinyi wenyewe mnaona wameanza kuwatajataja viongozi wetu mbalimbali, kutugombanisha sisi kwa sisi, na baadhi ya viongozi wetu wastaafu na wengineo, kwamba unajua chokochoko hii chokochoko ile, ili sisi tubaki tunagongana, wao waanze kutafuta tafuta namna ya kuendaenda kwenye nafasi. Wanapoteza muda. Walikoamkia, walikolalia, sisi tumeamka jana na juzi. Tunawajua, tunajua hayo kwa sababu tuna dhamana ya kuongoza nchi. Kazi ya kuongoza nchi siyo ya lele mama. Lazima mtu uwe timamu, ujipime, uwe sawa sawa. Ndio maana mnavyotuona mna wasiwasi. Eti nyinyi mnavyojiona mna wasiwasi. Mna wasiwasi kwamba hii nchi mmekabidhiwa na iko mikono salama. CCM oye! Muwe na amani, hii nchi tuna historia nayo. Amesema mzee Wasira na akatuimbia wakati wanadai uhuru. Ndugu zangu, kinachoendelea ni kitu kidogo tu. Ni vita. Vita ya ukombozi iliisha. Amesema mzee Wasira, tuliwadai Waingereza wakafungasha wakaondoka. Mwaka 61 tarehe 9 mwezi wa 12 wakatukabidhi nchi hii, tukapandisha mwenge kwenye kilele cha nini? Cha mlima Kilimanjaro ili uangaze ndani na nje ya nini? Sasa kama mwenge unaangaza ndani na nje ya mipaka, hivi hiyo mipaka huko nje hatuoni kinachoendelea? Tuna vita sasa ya uchumi. Na vita ya uchumi sio ya lele mama. Vita hii huwezi kuishika. Hivi vita ya uchumi unaweza ukaishika? Unaweza ukaikimbiza? Wala huwezi kuiona kwa macho. Ni vita inayotumia nini? Ubongo. Vita inayotaka akili kukaa sawa sawa. Vita ambayo inatufanya tupiganie fursa ambazo wenzetu wote wanapigania fursa hizo hizo. Sisi ni lazima tuwe timamu, tukae mkao wa kujua na kusimamia ili tusitoke kwenye mstari. Ni lazima tukae sawa sawa, tukijua kwamba vita hii inatutaka tuwe timamu kusimamia maslahi ya nchi yetu yatokee na sio vinginevyo. Leo tunazungumzia bandari.
Manufaa ya bandari yetu yana maumivu kwa majirani wengine. Majirani hawawezi kukubali mambo yetu yatunyokee, kwa sababu wanajua tukiwekeza hapa kwao ni maumivu, mizigo itahamia hapa na mambo yetu yatatunyokea. Sasa niambieni, nyinyi mpo tayari tuwaachie majirani wasonge mbele, si tusimame? Ambao mpo tayari hilo tunyoshe mkono ni waone kwamba tuko timamu kweli, tuwaachie majirani. Mnasema tuko tayari? Mnaosema tukanyage tusonge mbele, fursa sasa ni lazima sisi tuzikimbilie, tusiwaachie wenzetu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, niliona nijenge msingi huo, kwani tukikaa kienyeji mambo yetu yatatuharibikia. Leo serikali imewekeza fedha nyingi sana kujenga bandari ya Karema, na lengo kwa sababu ya ukaribu kutoka Karema kwenda Kalemie upande wa Kongo, tukiweza kukamilisha ile barabara inayotuunganisha kutoka Mpanda mjini mpaka pale Karema, tukatengeneza reli kutoka Mpanda kwenda kuunganisha, lakini na hii ya standard gauge ikaunganisha pale, tukaja hapa tukaileta mpaka pale mwisho wa reli, ambapo mwisho wa reli mpaka bandarini nafikiri ni mita 100. Uongo kweli? Tukijenga hiyo, kuna mtu atatushinda sisi kupeleka mizigo na kuchukua mizigo Kongo? Kuna mtu atashindana na sisi? Lakini niwaulize, mizigo ikianza kuja mingi hapa, nani wa kwanza kunufaika? Wana Kigoma ndio wa kwanza kunufaika. CCM oye! CCM oye! Hayo ndiyo maendeleo, hayo ndiyo mtazamo na macho ya kuona mbali. Tuwahakikishie, sisi tuko imara. Tumekuja kuwapa elimu hii ili mjue sababu za msingi za Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Mwenyekiti Samia Suluhu Hassan na serikali zake, ikiwemo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ziko timamu, na tunaamua kwa kuona fursa na kutengeneza namna ya kuzikimbilia fursa na sio vinginevyo. CCM oye! Mwisho nirejee kuwashukuru sana wana Kigoma na wana Katavi kwa kujitokeza kwa wingi ili tuzungumze haya. Niwahakikishie, tumepita kwenye maeneo mengine ya nchi hii, tumefanya mikutano na ninajua baadhi yenu mliiona na kuifuatilia. Kote wametuambia tunachelewa kusonga mbele na jambo hili, na sisi tuwahakikishie tumeshaiagiza serikali kuhakikisha inakaza mwendo kuleta matokeo na sio vinginevyo. Tusisikilize maneno, kwa sababu ukweli ni kwamba ukiona adui yako anakushangilia unapofanya jambo hilo, jambo achana nalo haraka, kwa sababu nia njema, halina maslahi na anajua lina maslahi ya kuendelea kukubana huko mbeleni. Lakini ukikuona adui yako anapiga kelele, analalamika, anakosa usingizi kwa jambo unalolifanya, jambo hilo kaza nalo mwendo, lina tija kubwa. Na kwenye hili niwahakikishie, nyinyi ni mashahidi, maadui zetu wanalishangilia, wanapiga kelele, tuliache tusonge mbele. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Chege, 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 chege.
Hapa